Bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana hapa tuzungumze soka. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Baadaye nitakupatia vizuri sana zao. Leo niko na chuma cha trending story kabisa.
Bana, mimi nashukuru Mungu niko vizuri sana. Yes, nashukuru Mungu niko vizuri.
Sawa sawa. Chuma bwana, tuanzie kwenye taarifa ya tetesi, imekuwa trending sana, inavuma. Hatujamshuhudia hata kana dirisha dogo akaachwa. Hii inaleta taswira gani?
Taswira ya kutotulia ndani. Kwa masikitiko makubwa, timu ambayo imekaa bench katika miaka 4 na ikiaminika kuna uwekezaji mkubwa, kitendo cha kukosa utulivu kama ndege inayoshuka airport ni msiba kwa Simba. Simba imekosa utulivu kama ndege inayotua airport, lazima icheze namna hii. Ukweli usiopingika. Na hii inanipa mashaka makubwa sana ya kiushindani katika level ya ngazi ya vilabu barani Afrika. Ukisikia kauli za viongozi wa Simba unapata majawabu kwamba Simba kumekosa utulivu. Na hizi ndizo dalili njema kwa Yanga kuwa bingwa mara 5 mfululizo.
Kuna dalili njema hapo.
Ndio uhalisia. Hizi ndizo dalili njema kwa wananchi Young Africans kuifunga Simba mara 7 mfululizo na kuchukua ubingwa. Kwa sababu kama una viongozi ambao wanazungukana, kama una viongozi ambao wao wenyewe wana akili wazi, hawawezi kufuata sheria na taratibu, maana ni anguko. Ukisikia hata mchakato wa mabadiliko kwa mujibu wa mwamba anaitwa Hassan Hassano, anakuambia mchakato ule umekwama kwa sababu ya Simba kutofuata sheria. Lazima utasajili kocha ambaye ana vyeti. Umeona haya mambo haya? Wakati Chuma anasema mwanzo nikaonekana mimi siujui mpira. Lakini mwisho wa siku ndo haya yanayotokea. Kwa hata kwenye saini za kukurupuka hizi ni kutokana na hayo mambo ya kukosa utulivu. Of course mpaka dakika hii Bajaber hajathibitisha chochote, kwa maana kwamba bado amepata majeraha. Mimi silaumu majeraha yake, ila wakati wanamsajili, timu ya usajili hawakumfuatilia Bajaber kujua kwamba ana shida katika maeneo gani. Unakuja kugundua ni shida ambayo wako nayo viongozi wa Simba. Sawa, wameita maneno mengi kwangu, lakini mwisho wa siku wao wenyewe wanarudi gia. Bwana, ni kweli tunazungukana, timu ikifungwa viongozi wanacheka, wanafurahi. Mwingine anatoka anakuambia timu imeshindwa kufuata sheria. Kwa Simba imekosa utulivu, yani kama ndege inayoshuka uwanja wa Kia pale Kilimanjaro, Kia pale.
Tafrani.
Ya lazima isheki namna hii. Unaelewa vizuri? Sasa ule mtikisiko anakwenda mpaka kwa meneja Dimitri Pantev kushindwa kumpanga Soa. Ni hayo mambo ya kusheki. Unaelewa vizuri? Yaani kocha mwenyewe haelewi. Hata kama viongozi hamuelewani, timu itaelewana? Ndo hayo Mpanzu hayataki hayo. Ndo hayo Mpanzu anayotaka kwenda Young Africans kupata usahihi wa maisha yake kama mchezaji na Jean Charles ya ua. Nakwambia kama viongozi wafuata utaratibu wa kisheria kwenye mchakato wa mabadiliko, wewe unaishije hapo? Unaishije? Napata wasiwasi mkubwa akisitaki kuusema, lakini ngoja nitulie kwa niweke akiba ya maneno. Nafanya utafiti.
Wasiwasi wa upi tena Chuma?
Niachie mambo yangu, nafanyia utafiti. Mimi si mwandishi.
Utafiti wa kina.
Iliweje? Lakini ukweli usiopingika. Simba imekosa utulivu. Nakwambia, na hili jambo litawatafuna sana. Sana. Nishawahi kuambia hawa, huu mchakato ufuteni, anzeni upya. Matusi, fulani wewe fulani, kiko wapi?
Na nakwambia moto ndo umeanza.
Bado ulikuwa hujawaka
Yanga bingwa. Yanga Afrika bingwa. Ni ngumu Yanga kuwatoa kwenye system ya mfumo wao. Ni ngumu sana. Ni rahisi Yanga kujua tatizo liko wapi na kulitatua kwa sababu wana mfumo. Leakage yoyote ikitokea wanajua hapa panavuja, twendeni hivi. Alafu ubaya wakati Simba na Sheki, kocha la mbinu Pedro yuko pale, alafu gari shanyooka namna hii. Wategemea nini? Leo hata Simba na Yanga wakutane leo, Simba anafungwa leo.
bila maandalizi yoyote.
Ndio nakwambia Simba na Yanga wakutane leo hii, Simba anafungwa.
Sasa Ibrahim Ambokile, nini kifanyike kwa Simba?
Kifanyike nini tena? Sina cha kusema chochote.
Yaani ili mambo yakae sawa.
Nishasema siku nyingi. Niseme nini? Watulie, dawa ingie. Utakata bomba hilo. Kimwagika hapo uponi. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Kwa wacha wavurugane. Wacha wavurugane. Na huo ndio uhalisia.
Sasa
Usimdharau mtu eti kwa sababu katoka pengine mkoani, si katoka wapi. Wewe ukawa Dar es Salaam ya maisha ndio una akili sana kuliko watu wa mkoani. Na ndio maana jiji la Dar es Salaam linaendeshwa na wageni, sio wa hapa ndani.
unamaanisha nini sasa Chuma? Hapo umeniacha.
Nimekuacha ni jiongeze. Nimekuacha wapi? Baki njia panda na kukuta huko kesho.
Yaani una relate vipi na Simba?
Ni haya mambo. Simba walipata bahati ya kuingia kwa nguvu mtandaoni. Wakapata baadhi ya watu kuwatumia. Hawa watu kazi yao ni kusifia tu mambo yao yaende. Lakini mwisho wa siku Simba anguko lake ni hili hapa. Kama tunachokwambia, huu msimu ndio msimu ambao naweza nikasema Simba wamefanya usajili bora sana, lakini usajili huu unaweza ukatoka kapa kwa sababu ya kusheki kwa timu yao kama ndege inayoshuka airport. Nakwambia huu msimu ndio ulikuwa ni msimu ambao wa kuleta ushindani kweli mbele ya Young Africans. Lakini kama chuma cha Mjerumani ninathibitisha kwa herufi kubwa, Simba imekosa hadhi ya ushindani mbele ya Yanga. Kwa nini? Majibu mepesi sana. Umeruhusu kufungwa mara 6 mfululizo, wewe sio mshindani tena. Maana ikitokea Simba imeshinda mbele ya Yanga, wataomba hata serikali, tunaomba leo siku ya mapumziko Tanzania.
Sikukuu.
Sasa kumbe ni tunaomba utulivu tusherekee. Kwa sababu gani? Umeshonwa mara 6 mfululizo. Pale pale kwa Mkapa, ambako wasema kwa Mkapa atoke mtu, watu wanatoka.
Mashabiki wa Simba hawataki kusikia hayo.
Ndio ukweli sasa, ni mchungu lakini ndio unaingia. Leo hii baadhi ya influencer wa Simba wameanza kuzungumza, viongozi wao wanajisikia wana viburi kimekwenda. Nisikilize. Narudia tena. Yanga ndio timu ya mfano wa kuigwa kwenye viongozi wake wa sasa. Hakuna kitu kibaya kwa Mtanzania, baadhi yetu akiwa na cheo. Wengi wetu sisi tunadharau sana. Lakini umeona Engineer Hersi, wana vivyo vyake vidogo vile.
Kubwa sana vile.
Anakuuliza Young Africans ni rahisi pale. Yanga taasisi ndogo Tanzania.
Kubwa sana.
Yule ni mwenyekiti wa umoja barani Afrika, aka vilabu vyote viko chini yake. Nafasi ndogo.
Kubwa hiyo.
Duniani anahusika kwenye kamati ya mashindano ya wanaume, vilabu, kila kitu anahusika pale. Ni cheo kidogo.
Kubwa kabisa.
Lakini anakaa na wanachama, anapiga nao story, wanabadilishana mawazo, wachezaji na viongozi wanacheza mpaka karata. Unaelewa vizuri? Wana enjoy. Ndio maana halisi ya uongozi sasa. Walipata vizuri.
Ni kwenye mazoezi.
Lini umeona Mangungu anacheza na kina GB 64? Ndio nakuuliza wewe. Lini umemwona Mangungu leo kasema sasa Mohamed Moe, Mohamed, si Dr. Mohamed, si nani? Sijui fulani mchungaji wa Simba, si njoo tukaya. Mchungaji wa Simba natamani sana kwenda Yanga Afrika sana. Na ameniambia mimi ndo halisia.
Ambokile.
Mchungaji wa Simba na crew yake la influencer wao ile wanajuta kuwepo kule. Kwa nini? Wanatamani Hersi anavyoishi. Sawa, wa kamati tendaji ya Yanga wanavyoishi wote kina Alex Ngaya wako peace, hawalingi na wana hela, wako vizuri, hawana njaa wale, lakini wako peaceful. Uongozi uongozi, jamii ni jamii, wanajua namna kuweza. Nakwambia Sio kwa mimi ndio mimi, mimi ndio mimi. Wewe sikiliza, hapo ampita watu wengi. Unaelewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Wote rais wa umoja wa vilabu barani Afrika. Wote akamkuta Kinondoni anapiga stori na wana. Katulie, anajua muda wa kazi, huu ni muda. Wote kina Alex Ngana anajua kusema hapa muda wa kazi, hapa ni muda wa nini. Weza kuna mimi ndo nakuuliza wewe, lini nimemwona mwanangu CPA Isa Masudi yuko na GB 64 Karume? Anakuuliza wewe, lini umewahi kumuona Mangungu na Mchome wanaongea? Wanabadilishana mawazo?
Chome tena.
Hey, nakwambia lini Magoli wanashare mawazo na Mchome? Unacheka.
Mfano unaotoa Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani. Sasa kwa tafsiri hiyo, haya mifano yako tu ya Mchome.
Unacheka nini? Mchome shabiki wa Simba. Mchome anaumia yale mambo ambayo anafanya injinia. Anatamani nawe awe sehemu. Mchungaji wa Simba anatamani nawe awe sehemu. Yaani mchungaji wa Simba anatamani kila siku amvizie Murtaza Mangungu mwenyekiti aliyemchagua, apige naye story mbili tatu. Sasa Mangungu yuko busy. Yuko busy na kazi.
Nikushukuru sana Chuma.
Shukrani.
Yes, huyo ni Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani, na tumezungumza naye vitu vingi sana. Umesikia vile ambavyo tumezungumzia michezo ya kimataifa upande wa Young Africans, pia Simba Sports Club, na ameweza kutoa mtazamo wake kuelekea michezo hiyo. Sisi tukiwa wawili, wewe ni watatu, ambaye unaweza kuachia komenti yako hapo ukatuambia kuelekea kwenye michezo hiyo nini ambacho nakiona kwa upande wa Simba, lakini pia upande wa Yanga. Uwe na siku njema, lakini kabla ya hapo fahamu kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha sana katika matawi yetu ili uweze kupata huduma bora sana. Huduma zetu ni bei nafuu kabisa, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, wala usiogope vioo. Tunatoa huduma kwa bei nafuu sana, na ukifika mabango yanajieleza. Kwa shilingi 2000 za Kitanzania utaweza kunyoa mitindo yote ya nywele. Unisex ni kwa wakaka na wadada pia. Lakini pia kuna huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub, tunafanya pedicure, tunafanya manicure. Huduma nyingi sana pale utazipata kwa bei nafuu, affordable kwa Mtanzania pia wa kawaida anaweza akapata huduma safi kabisa. Fika Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali. Tuna tawi pale ambalo linapatikana pale mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia tuko Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, na pia kwa Kigamboni tunapatikana maeneo mawili. Tupo Kigamboni pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na Kigamboni Mikwambe mali asili pale. Na Tuangoma tuna tawi jingine jipya kabisa ambalo tumefungua kwa ajili yako siku ya leo. Fika pale uweze kupata huduma bora, huduma safi kabisa, na tembelea Instagram page yetu kwa ajili ya kuweza kujionea picha nzuri za saluni yetu, wateja zetu wakipendeza, pia uweze kujionea mandhari nzuri kabisa ya saluni, pia vinyozi wetu vile ambavyo wanatumia vifaa vya kisasa kutolea huduma. @officialjrmtita_unisex kwenye Instagram. Lakini pia nikupe habari njema kutokea pale Kisasa mkoa wa Dodoma. Nikizungumzia Kisasa mkoa wa Dodoma, inapatikana hoteli bora kabisa inaitwa Brand Hotel. Unapofika Dodoma kwa ajili ya activities zako mbalimbali, basi wachague Brand Hotel kwa ajili ya kupata huduma bora kabisa ya malazi, chakula, vinywaji vinapatikana pale. Accommodation zao ni kwa bei tofauti tofauti kutokana na mahitaji yako. Vyumba ambavyo pengine unaona hiki ndio kitanifaa cha design hii, basi bei zao ni affordable na ni hoteli kubwa kabisa kama unavyoiona hapo. Na pia Brand Hotel wana chakula kizuri, vyakula vya kimataifa. Kwa hiyo wageni wa kimataifa waichague Brand Hotel kwa ajili ya kupata chakula kizuri, lakini pia vyakula vya Kiafrika utavipata pale. Brand Hotel utapata vinywaji vya aina vyote. Wale ambao wanapendelea cocktail, mocktail zinatengenezwa pale, lakini pale wale ambao wanapenda soft drink na hard drink zinapatikana. Pia wana swimming pool pale, huduma inapatikana nzuri kabisa, na weekend wanakuwa na pool parties zinakuwa zinaandaliwa. Unaweza kufika pale na ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma hizo bora kabisa. Wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, Brand Hotel wanakukaribisha sana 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 pale Dodoma kwa ajili ya kuweza kujipatia kumbi bora kabisa, na tembelea Instagram page yao @brand_hotel kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma bora pale kama booking, lakini pia kuweza kujionea picha za hoteli yao ilivyobomba kabisa. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.